Kitabu cha Methali mstari wa 12, mlango ni wa 6, Methali mstari wa 12. Nitasoma nikiruka kidogo. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenyewe, mwenye kinywa cha upotovu, hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, huashiria watu kwa vidole vyake. Mna upotovu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Basi msiba utampata kwa ghafla, atavunjika bila njia ya kupona. Naam, viko vitu saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagao damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kuikimbia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivika hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatakuzunguka nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Yakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na kukubembeleza na mgeni. Bwana bariki maandiko. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Semapo amen. Sijui kama kuna mtu amepata hiyo kitabu. Tunataka tuongee kwa mtu muovu ambaye anakaa kanisani. Wacha yule mwenye anakaa kule nje. Mwenye anapatikana wapi? Nitaenda kwa haraka. Mtu muovu, mtu asiyefaa kitu, mtu kisirani, mtu ambaye ako na kiburi, mtu ambaye anapenda masengenyo, mtu asiyependa sehemu ya Mungu, mtu mwenye anakimbia kufanya maovu. Halo? Umefika Lona? Eh? Ajui kumaanisha ulikuwa nje, eh? Kabuti tena kumba ngali nje. Tumesema ni Methali mlango wa 6. Methali mlango wa 6. Usiseme ati walikuwa wanafundisha tu mambo bila kukujua. Methali mlango wa 6 mstari ni wa 12. Mama mshauri, hata nyinyi mmekalia mbele na mfiki hapo haraka. Sasa ona wale wamefika huko. Unachelewesha time. Nani mwenye amepata hapo ndio tujue hapo na mimi. Kama umepata hapo, peperusha tu bendera ya Bwana hivi. Hata kama hauna Biblia, fanya kwa sababu kuna uwezekano unajua Biblia off ndio hukubeba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano unajua off sasa hujabeba, ukaamua tukisema tu Methali mlango wa 6 unajua inasema hivi. Tena ni vizuri. Kuna watu wako kama hivyo. Hatuwezi tukakulaumu. So imesemaje?
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Mtu asiyefaa kitu,
Mtu asiyefaa kitu.
mtu wa uovu, huenda njiani kwenye mwenye kinywa cha upotovu, hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, huwaashiria watu kwa vidole vyake.
Mtu wa uovu. Ehe. Asante. Sikia. Mtu muovu. Katu my sister. Mtu muovu, yule mtu ambaye asiyefaa au ananena kwa vidole vyake. Ukiona tu mtu ako mahali anaongelesha mtu kwa mikono, hey, ujua huyo mtu ni muovu. Anajaribu kutaka mabaya yatendeke kwa mtu mwingine, Anatembea kwa miguu, ananena kwa miguu, mpaka watu wakisikia tu anakanyaga, wanajua ni mtu mwovu anakuja kwa nyumba ya mtu. Yaani wamekutambua mpaka kwa kukanyaga kwako. Hata mimi kuna watu wanajua jinsi ninavyokanyaga, na nikipita tu kwa gari kama naingia, unasikia tu ndio huyo baba Saidia anakuja, sababu wanajua mikanyago yangu. Kwa hivyo kuna watu ambao ni waovu, wameshatambulika katika miguu zao, katika kutembea kwao, katika kupeana saini, wanajua huyo ni mtu mwovu. Halo, naongelesha mtu ambaye ni mwovu anakaa kanisani. Kutembea kwako barabara imekujua, watu wamekujua, majirani wamekujua, watu ambao unakaa nao wamekujua, mpaka kanisani tumekujua wewe ni mtu mwovu. Huwa tunaangalia katika saini jinsi unavyotembea. Wanawake ambao wanaitwa kahaba hata kwa kutembea, najua mnajuaga, wengine wanatakaga matako yao iende kama kombo hivi. Yaani akitembea watu wasema anatembea na maringo. Watu waovu, watu ambao wanajiuza wenyewe mpaka wamesababisha machungu yamejaa kila mahali, makanisa machungu yamejaa sababu ya uovu ambao watu wanafanya. Shetani ashindwe. Uliza mwenzako, wewe unatembeanga aje? Muulize tena, wewe unatembea aje? Kuna design nyingine hata haimezeki wala haileti kitu, haisababishi mtu akafurahia na wewe. Kutembea kwako umekera watu. Kuna kutembea kwingine ni kwa kukera, si ati kwa uwete. Unataka kujifanya wewe ni kiwete ama uko na shida, ati umekuja. Siku hizi naona vijana wakitembea kwa barabara ni hivi, yaani inaashiria watu ni wavuta bangi, si ndivyo? Kutembea peke yake kunaonyesha wewe unakulanga vitu aina gani. Unaona tu na kijana anatembeanga hivi, unajua tu huyu tayari anakulanga chuna, anaingiza matawi kwa mdomo, si ndivyo? Kwa hivyo kutembea kwako ni kwa kuleta uovu. Ule mtu mwenye anatembea, hata watu wenye mnaenda kufanya kazi kula town, jinsi utaingia kwa ofisi ya mtu, hivyo ndivyo utakavyokaribishwa kwa kazi. Kama unatafuta kazi, jinsi utakavyoingia kwa ofisi, hivyo ndivyo utakavyopata kazi. Lazima ujue kutembea. Kuna njia ya kutembea polepole, unaenda kutafuta kazi. Lakini naweza pata kazi. Hata mtu akiangalia, unaona wanakuangalia kutoka juu, wanasema hii ni kichaa, atatusumbua. Aende. Haya, umeenda kuomba mtu kazi, una niaje? Naweza pata kazi. Naweza, unaona watu wakikuangalia wanaona huyu mtu hakuna kazi anatafuta, anataka vita. Mtu akikwambia unaweza pata kazi, si unajua hiyo tayari ni mkono anataka kukuamshia. Na ukimwambia kazi yuko atakupiga tu. So mpaka kutembea kwako Mungu anajua. Mikono yako jinsi unaonyesha design. Mikono yako inapoindisha vidole vidole hivi. Si maandiko imesema hapo. We, kabla hujasoma hapo hivi. Yako imesemaje? Soma hapo hapo kwanza. Mtu muovu.
Mtu mpotovu moyoni mwake huchunga maovu. Hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, huashiria watu kwa vidole vyake.
Huashiria watu kwa kiona tu mtu ako mahali. Unajua sikudanganyi na kuambia ukweli. Ujue ni uongo, anaashiria watu kwa vidole
Uongo.
vidole vyake mwenyewe. Shetani ashindwe. Ndio unaona watu wanasema hao ni mayoyo, si ndio? Kila anayeitwa mayoyo kwa Biblia kuna yoyo. Na mtu mwenye anaitwa yoyo ni dongo. Yoyo yoyote ni dongo. Mtu ambaye anaitwa yoyo ni madongo. Halo. Mtu ambaye anaitwa yoyo ni nani? Sasa wewe mama ukiona ati niko na bwana yangu ni yoyo, ukao ukijua uko na dongo, hajielewi wala hajitambui, maana yeye ni dongo, yeye ni yoyo. Mtu mwenye anaitwa yoyo, hata sikiza jina peke yake yoyo. Yoyo is a good name kweli. Halo, ati huyu mama ni yoyo. Yoyo wakivaa long zinasabiri kama zenye wamekunya ndani, si ndio? Halo, si tuseme si ndio?
Ndio.
Yoyo akivaa long yake inakuwa aje?
Nataka mwenye
Anasabe, si ndio? Kama amejipopolia. Akifunga mshipi belt lazima aachilie mahali. Yaani ati akitembea kwa barabara. Niliona tu mwanaume kwengine ati kumetaki ni t-shirt alafu kumefungia long kwa matako, hapana ni mwanaume kuko na akili. Tena kuna wamama wapumbavu tena amevaa long ya wanaume Alafu amefungia t-shirt mshipi kwa matako hapa. Ati yeye ni yoyo, anatembea kama mwenye amekunya kwa nini? Sema hiyo roho ishindwe. Ukiwa na mtoto kwa boma na huyo mtoto anavaa vitu ambavyo havistahili, ukawa ukijua kwamba uko na shida, usifurahi hata kama alipita mtihani. Wachana na kizungu. Kizungu haikupeleki mahali, sababu ingekuwa kizungu kinapeleka watu mahali, basi watu wangetoka university na wanaingia wapi? Mbinguni. Si useme mbinguni? Kungekuwa akimaliza university direct wapi? Na yule mwenye kusoma angeenda, si ndio? Kwa hivyo kizungu chako hakiwezi kukupeleka mahali kama wewe design yako ni ya upumbavu, jinsi maandiko yanavyosema. Wewe unapenda kukimbilia maovu. Mkenya tulisema hapa, hapo nyuma vitu vilikuwa tofauti na sasa vitu viko tofauti. Si tulisema hivyo? Nikasema kwa mkesha, kitambo tulikuwa tunatandikanga matambara chini. Wale wanaita matasi, eh? Unataka kutandika nini yako kanguo kameraruka raruka, unachukua hata socks unaweka hapo. Alafu ikifika asubuhi jua unaamua unaenda kuanika. Wenye walikojoanga kwa malazi kama mimi tulipitianga changamoto. Na tulikuwa tunakojoa kwa malazi wengi, hata nyinyi si mko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wengi wenye tulikojoa kwa malazi. Mimi nilikojoa mpaka class 4. Na nilijivunia sababu nilikuwa mtu wa maana sana. Haleluya. Si mnaona na kuhubiria Injili. Kwa hivyo kuna uwezekano nilikojoa kwa malazi, upumbavu ikaishia kwa matambara. Wakati ilienda kuchoma, ilichoma na ile kisirani. Sasa hivi siwezi nikakojoa kwa malazi. Kama tuna